Kazi unaifanya, wateja wapo, lakini wanaofaidika ni wale wanaotuibia kazi zetu. Mtu anachukua, anatoa kopi nyingi, ana mashine nyumbani, anaanza kuzisambaza mtaani ambapo hawalipi kodi, hawalipi chochote, hawana stika, wana nini, lakini zipo mtaani ambazo zimezagaa zagaa, zinauzwa kwa bei ya kutupa, kwa sababu mtu anaiuza hivyo hana hasara nazo, hana hasara nazo. Kwa anauza tu ni mradi amalize, afanye kila anachojisikia. Na kitu kingine ambacho kinatuua katika biashara yetu ya movie ni cable TV. Cable TV ni watu ambao hatuna mkataba nao, lakini anachukua kazi yako moja bila idhini yako, anawaonyesha wananchi wa eneo lake, kama ni wananchi labda nyumba 50 au nyumba 100 au nyumba sijui wanaungana vipi katika zile nyumba katika cable TV za mikoani, kama ni nyumba laki, idadi ya nyumba sifahamu vizuri, lakini wanavyounga vile katika kila nyumba labda kuna familia 4, kuna familia 5.
millardayo.com exclusive.
Hizi familia tayari hazitaweza kununua kazi yetu kwa sababu tayari ameona kwenye cable TV, ambapo cable TV wananunua tu kopi alafu wanarusha bila idhini yetu na sisi hatuna faida nazo. Kwa hiyo unapopeleka mkoani kazi kuiuza, tayari wale unawapelekea wameshaiona kwenye cable TV. Hatukatazi kuonyesha kwenye cable TV, wangetuachia kwamba sisi wauzaji tumalize kuuza labda mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne waje waonyeshe tu, haina shida. Lakini sasa movie umetoa leo, wanaandika kabisa movie mpya ambayo imetoka leo tutaionyesha saa 2 usiku, nani atanunua?
millardayo.com exclusive.
Kitu kingine ambacho kinatuua ni mabasi ya kwenda mkoani. Basi moja labda lina watu abiria 65, 43, wengine 45, inategemea na aina ya basi. Linatoka Dar es Salaam linaenda Morogoro, linatoka Dar es Salaam linaenda Dodoma, linatoka Dar es Salaam linaenda Mwanza. Anapoweka filamu katika kila basi, wanaokwenda Mwanza watu 65 tayari wameshaona movie yako. Wakifika Mwanza hawezi tena kununua kwa sababu katika basi zima wameweza kuona. Sisi hatufaidiki nayo. Watu wengine ambao wanatumaliza pia ni wakodishaji. Wakodishaji, kuna mfumo mzuri tu wa kukodisha ambapo tungekaa nao chini wangeweza kutusaidia sisi kuzinani kazi zetu. Lakini sasa mfumo wao wanaokwenda nao wa kuchukua kazi moja na kukodisha bila sisi kufaidika ni tatizo, kwa sababu anachukua kazi moja alafu anaanza kutoa kopi pale kwenye kibanda chake, anatoa kopi 6, anatoa kopi 10, anatoa kopi 20, anatoa kopi kadhaa ambapo anaanza kuzikodisha.
Ayo TV exclusive.
Kwa hiyo sisi tunakuwa hatufaidiki nazo. Kwa kuna vitu vingi sana viko ni changamoto kwetu ambavyo vimeua soko letu katika upande wa kuuza. Siamini, yani kwa upande wangu siamini kwamba kuna watu walikuwa wanatoa tetesi kwamba wanasema kwamba eti movie za nje au ni za wapi zinaua soko. Hapana, haziui soko. Zaidi kwamba movie za kwetu zina wapenzi wake na movie za nje zina wapenzi wake. Kwa hiyo naomba tunaomba support kubwa serikalini. Naomba support kubwa serikalini kuhakikisha kwamba haya mambo yanapotea, yawepo yale mambo ya kupata sisi maslahi. Asante sana.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.